Tumeungana na Gwambina katika kutengeneza usiku wenye ladha ya kipekee, Legendary Music Festival ambayo itafanyika tarehe 14 mwezi wa 5. Ni tamasha linalohusisha wakongwe wote kuanzia kizazi cha kwanza cha kina Mr. Too Proud mpaka kizazi cha tatu. Na wasanii wako wengi wengi na wako tayari kwa kutoa ladha. Watu wamekuwa wanaona kama vile wamepotea, lakini walikuwa hawana tamasha kama hii ambalo linajionyesha, linawapa uwezo wa wao kuonyesha uwezo wao ama kutoa ladha ambayo ilikuwa haisikiki kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni tamasha ambalo litaonesha ubora wa wasanii wa zamani, ladha za kipekee, muziki usiokuwa na ukakasi, umeona, muziki usiokuwa unapigwa vita na BASATA. Njoo tarehe 14 na utapata ladha madhubuti kabisa kutoka Bongo Legendary Music Festival ambayo imeandaliwa na wasanii wenyewe kwa kushirikiana na Gwambina Lounge TTC.
Na kwa kuongezea tu, ni tamasha ambalo litazunguka nchi nzima kwa ubora huo na kushirikisha wasanii wakongwe. Na kama tutakuwa na hawa upcoming artists ambao ni wapya, ni kwa ajili ya kutia ladha tu, lakini inawahusu sana hawa wazee, hawa wakongwe, wakina sisi. Yes, ni hivyo.
Kama alichokiongea wenzangu hakina tofauti sana. Hili ni tamasha ambalo tumefanya ili kuwapa watu burudani, kwa sababu watu wamemisi ile burudani ya zamani. Kwa hiyo tunataka tuwaoneshe kwamba zamani watu walikuwa wanafanya kitu gani. Listi ni kubwa sana, lakini bado tunaendelea kupokea listi nyingine. Tamasha ni tarehe 14 mwezi wa 5. Tunasema hii tamasha litakuwa kubwa na historia sana, kwa sababu sisi mziki wetu unaishi, lakini pia hata kwenye matamasha ambayo sisi tunatokea watu wa zamani, huwa sisi ndo tunafunika hizo show. Yaani unaweza kukuta msanii sasa hivi kaandaa show, lakini tukitokea sisi wa zamani tunafunika hayo mashow. Kwa hiyo sasa tunataka tuonyeshe kwamba tunafunika vipi, ndio wasanii wote leo tumekutana hapa.
Na bado hatujaziona zile posho ambazo tunastahili kuzipata sisi ma legendary, si ndio? Alafu tunataka tuwaonyeshe watu kwamba sio kama sisi ma legendary kwamba tumepoa, bado tunafanya mziki na hizi harakati zinaendelea, na tuna stroke kubwa sana katika library zetu, kwa tuna nyimbo kweli kweli, kiasi kwamba tukizitoa sasa hivi na nafasi hii naona inaelekea kwenda kupatikana, na tutazifanya hizi kazi kuurudisha ule mziki kwetu sisi. Kinachotakiwa hapa tuwaonyeshe kwamba kuna mziki elimu, mziki burudani ambao wote unapatikana kutoka kwa malegendary,
Na si mziki matusi.
na si mziki matusi, ni mziki ambao unaishi dahari za karne. Ndio tunaenda kukionyesha sasa hivi kwamba wakongwe tunarudi, zama damu tunarudi.
Za madamu.
Kwa hiyo kikubwa zaidi kwamba kuna wenzetu wengine leo hawajajumuika hapa kutokana na majukumu. Unajua watu wengi wanadhania labda kwamba sisi malegendary hatuna kazi za kufanya, mziki umetupiga basi na sisi tumepigika, kama tulivyosemaga mabaga fresh, hicho hakuna. Wasanii wengi wa zamani wana kazi zao, wengine wako kwenye ajira za serikali, wengine tunaendesha ajira binafsi. Kwa hiyo kutokana na mgawanyiko wa kazi, na leo kama mnavyojua ni siku ya Ijumaa, wengine hawajapata ruksa makazini kwao. Kwa hiyo wapo wengi sana watakuwepo katika tamasha hili ambalo linaenda kufanyika hapa TCC Club Gwambina Lounge siku ya tarehe 14 mwezi wa 5, ambayo itakuwa ni siku kubwa kupita maelezo. Kwa hiyo tunawaambia umma kwamba mje, kiingilio kitakuwa ni bei rahisi tu, shilingi 5,000 kwa kila kichwa, na sehemu yenyewe maridadi, upepo, hali na kila kitu, mambo yataenda safi. Tumejiandaa mazama damu kuonyesha utofauti mziki ni nini. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye tamasha letu.
Okay, tunakaribisha swali moja la mwisho, alafu wasanii tutakuja hapa moja moja kuonesha Zama Damu imo.
Za madamu.
Dada Karen.
Nafikiri kama unafahamu history vizuri huwezi kuniuliza swali kama hilo, na ndio maana wanamuziki hata wenyewe wameniita, kwa sababu pia vile vile na mchango wangu mkubwa tu, ukiacha tu kwamba kwenye mambo ya uigizaji, lakini pia vile vile nilikuwa katika mambo ya music. If you are talking about industry ya Bongo, ukizungumza kuhusu KST, basi nikishamtaja hapa KST, nyimbo ya nakuhitaji mpenzi wangu nakuhitaji. Kwa maana hiyo tuko hapa katika grupu ambao kuna wengine wapo, kuna wengine wamekuja kuwakilisha watu, na pia vile mimi nikiwepo hapa ni kwamba nawakilisha. Kuna KST mwana wa Kongo. Ukizungumzia Album ya Lekambuke Doki nimehusika katika mchango mkubwa sana, hata pia vile vile na single zangu nilitoa kama vile Sihitaji Chapaa Nataka Pins ambayo nilitungiwa na KST. Na ukiangalia pia katika upande wa mavazi nimewasupport sana wasanii katika upande wa mavazi in those days, na pia vile katika video vixen kuna Sister P hapo. Sister P upo? Yeah, kwenye video ya Sister P anakuja anakuja Sister P. Kwa hiyo mimi ni mwanaharakati, unaweza ukawa usitoe single, lakini mwanaharakati mkubwa katika kuwapush watu.
Nadhani umejibiwa dada. Jibu lako ni kwamba hapa kuna vizazi vitatu kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha tatu. Kwa hiyo nadhani kwa kuifunga sasa, ina maana kwamba tuanze na mbwembwe, ina maana kwamba watu waanze kuonesha udambu udambu hapa. Tunaanza na mwenyekiti. Mwenyekiti, fungua dimba.
Hutakiwi kukosa tarehe 14 mwezi wa 5, then utapewa taarifa inayojiri katika mikoa itakayofuata. Mimi ni Squeezer. Baby, wajua why usije jaribu kwenda mbali, hasa pale unaporudi night. Twende! Why? Mtadedi ujue.
Umekuwa nyota yangu wakaamo, nikivuta pumzi zangu ni wewe amore, amore. Tarehe 15 usikose Baby Madaha with the Queen of Swagger.
Don't miss.
Haya,
Subirini, mimi nitakuja na timu yangu ya Mabaga Fresh. Mtu mbili kama milioni 2. Ila kwa ujumla kuna kitu tunataka kusema kwamba tunakaribisha wadhamini kwenye tamasha letu.
naomba
Tunakaribisha wadhamini kutoka makampuni mbalimbali, milango iko wazi.
bidhaa zinajiuza
Bidhaa zinajiuza hizi.
tarehe 14 mwezi wa 5, viwanja vya TCC Gwambina ama sigara za zamani, eh?
TCC.
Sigara
Place ni location inaonyesha kabisa maduka mawili kuja huku.
location hii hapa 5,000 tu unapata kitu kilicho bora kabisa. Naomba niwaite Solid Family tufungulie hapa Solid Family
Big your back.
na watakapokuja hapa watatoa kionjo chao wakae. Samahani ndugu waandishi, watakapokuja hapa watatoa vionjo vyao, alafu mtaruhusiwa kuuliza maswali mawili matatu, alafu wanatoka, tunaita kundi jingine. Sawa?